Na mtazamaji, karibu tena na huu ni wasaa wa habari za biashara. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050 jijini Dodoma baada ya mchakato wa dira hiyo kukamilika. Mwandishi wetu Leonard Mwacha kutoka jijini Dodoma anatutaarifu zaidi.
Ni safari ya miaka 2 iliyohusisha mchakato wa maoni ya Watanzania pamoja na utafiti, ambapo kwa sasa umekamilika na kusubiriwa kuzinduliwa, kama ambavyo Katibu Mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango Daktari Fred Msemwa anavyofafanua.
Mchakato wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Mchakato huo umekamilika. Mchakato huu ulikuwa mrefu, ulianza takribani miaka 2 iliyopita. Pamoja na kupata mawazo yetu ya Watanzania wenzetu tulioko hapa ndani, tulifanya utafiti wa nchi zilizopiga hatua ya kimaendeleo, kwa sababu lengo letu katika dira hii ni kuichukua nchi yetu kwa pamoja twende katika uchumi wa kati ngazi ya juu.
Akizungumzia mafanikio ya dira iliyopita, Daktari Msemwa amesema Tanzania imepiga hatua kubwa kiuchumi huku ikihimili changamoto za ndani na nje ya nchi ikiwemo vita na upungufu wa dola.
Na pato la taifa limekuwa kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na kule tulikotoka. Na pamoja na hayo ni kwamba tumefanikiwa katika kujenga uchumi himilivu, kwa maana ya kuwa na uchumi ambao unahimili misukosuko inayotokea ndani ya nchi na inayotokea nje ya nchi.
Mheshimiwa Rais anatarajia kuzindua dira hiyo Julai 17 huku ikibeba taswira nzima ya Tanzania ijayo. Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Dr. Ashatu Kijaji amehitimisha rasmi zoezi la chanjo na utambuzi wa mifugo nchini, huku akitoa agizo kwa wafugaji kuhakikisha wanatoa taarifa sahihi wakati wa kujiandikisha ili kudhibiti wizi wa mifugo unaoendelea kuwa changamoto kubwa kwa sekta hiyo. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu anatutaarifu.
Waziri Dr. Kijaji ametoa agizo hilo wilayani Bahi mkoani Dodoma wakati akihitimisha zoezi la uzinduzi wa chanjo na utambuzi wa mifugo katika mikoa ambapo amewataka wafugaji kutoa taarifa sahihi.
Toeni maelezo yote, weka namba yako ya simu, jina lako kamili, kijiji ulipo, kwa sababu vyote vinatambulika kwenye alama yetu ya utambuzi, ili mfugo wako akipotea ni rahisi popote atakapokutwa mtu akisha skani, ikipigwa tu picha ile hii alama ya utambuzi, namba yako ya simu inasomeka, jina lako linasomeka, kwa hakuna jinsi tena kwamba utaibiwa mifugo yako.
Akizungumza kuhusu uwepo wa nyama zenye mabaki ya dawa, mkurugenzi wa huduma za chanjo ya mifugo Dr. Benezet Lutege amesema hereni za utambuzi zitawezesha kupatikana kwa taarifa za chanjo kabla ya mifugo kuchinjwa.
Hereni hii ya kielektroniki itatusaidia kuondoa kabisa changamoto hii, kwa sababu wanyama wote watakaofika kuchinjwa, afisa mifugo ataskani hii barcode na atajua kabisa huyu mnyama ametibiwa na ametibiwa na dawa gani na ametibiwa siku gani. Na kwa hiyo kama masalia ya dawa bado yako ndani ya yule mnyama, hataingizwa kwenye mfumo wa kuchinjwa na atawekwa pembeni, na hiyo inakwenda kuongeza usalama wa chakula, lakini na usalama wa afya ya Watanzania.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wafugaji mkoa wa Dodoma, Salamba Mataji, akawataka wafugaji kuacha imani potofu na kujitokeza kuchanja mifugo yao, huku wafugaji wakielezea faida ya zoezi hilo.
Nawaomba kitu kimoja, tuitikie mwitikio, tuamke mguu kwa mguu.
Kwenye chanjo ni kuna faida kwa sababu tunazuia magonjwa, Mbalimbali ambaye sisi wao madokta wetu wanajua ni homa gani.
Kwa sababu tunaona ng'ombe zetu zinapata shida na tunajua kwamba kama tutakuwa tumechanja kama mama alivyosema, ng'ombe zetu haziwezi kufa.
Ni katika eneo ambalo wafugaji wameleta ng'ombe wao kwa ajili ya kuweza kupatia chanjo pamoja na utambuzi wa mifugo lililopo hapa Mayamaya, wilaya Bahi, mkoani Dodoma. Mimi ni Roda Simba wa Channel 10.
Naam, shukrani Roda Simba kutokea huko jijini Dodoma. Changamoto ya upatikanaji wa pembejeo za kilimo ikiwemo mbolea iliyokuwa ikiwakabili wakulima wa mpunga kisiwani Pemba imepatiwa ufumbuzi baada ya serikali kuanza kuuza kwa bei ya ruzuku ya mbolea ya Minjingu. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na wakulima wa mpunga kisiwani Pemba, afisa kutoka kampuni ya mbolea ya Minjingu Saidiani ameishukuru serikali kulipatia ufumbuzi swala hilo kwa kuwapatia mbolea yenye viwango.
Tulikuwa tunalia sana kwa mbolea, zilikuwa zipo lakini hazina viwango na bei zilikuwa kubwa, lakini sasa hivi serikali imetuletea mbolea zenye viwango Na nyinyi wenyewe mmeziona, kila mnapopita unakuta watu wanakuuliza Minjingu, Minjingu. Zamani wakikuuliza inapatikana wapi, lakini sasa hivi hawaulizi tena kwa sababu imeenea Zanzibar nzima.
Aidha, amewasisitiza wakulima hao kutumia mbolea hiyo kwa viwango sahihi ili waweze kufikia malengo katika uzalishaji, huku maafisa kilimo wakiwataka wakulima kufuata maelekezo ya wataalamu wa kilimo.
Tumie mbolea hizi kwa viwango sahihi, kwa sababu kuna wengine utawakuta wanatumia mbolea kilo 3, ametumia Minjingu kwenye robo eka, itafanya kazi lakini kwa asilimia ndogo. Kiwango sahihi jamani, kwa hii mbolea ya kupandia DAP Plus ni kilo 75 kwa eka moja. Tupo jamani? Na hii Can Plus ambayo ni ya kukuzia ni kilo 100 kwa eka moja.
Lakini sasa hii mbolea Minjingu ambayo tunaweka baada ya siku 14 ni mbolea ambayo tunaita DAP Plus. DAP Plus hiyo kazi yake kwanza inashajihisha ule mmea kutoa mizizi kwa wingi. Yaani DAP Plus ina kiwango kikubwa cha phosphorus. Na katika ukuaji wa mmea tunahitaji hiyo ipatikane kwa wingi.
Kwa kuiweka sawa ardhi, na sababu ya kuiweka sawa ardhi ni kwa sababu ili mpunga wakati utakapokuja panda mpunga uweko saizi moja.
Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Naam, ni mwandishi wetu Masanja Mabula kutoka huko kisiwani Pemba. Na mtazamaji, basi anatamatisha habari za biashara, na muda mfupi kutoka sasa namuona Esther Mtebe yuko tayari kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, tukirejea basi utaungana naye.